Hakuna asiyejua ubora wa JAYMOE.
For real, iko wazi.
Yaani hata sisi ambao hapa nikisema basi watu wanaweza kusema uhaya. Unajua Jay yeye kwangu mimi kiumri ni mkubwa.
Yeah.
Ila mimi nilianza harakati za muziki mbele mbele ya JAYMOE.
Kabla yangu. Yeah.
Lakini na album nyingi kuliko JAYMOE.
JAYMOE, yeah.
Lakini huko hakumfanyi Sogi kuwa aliwahi kuwa ni rapa mkali kuliko JAYMOE.
For real.
Yeah.
Nitakuwa mimi mwenyewe moyoni najidanganya.
Yeah.
JAYMOE ni mkali sio tu kwangu mimi, kwa marapa karibu wote unaowajua wewe Bongo. Wa kizazi chetu na wa kizazi kilichopo sasa hivi. Umenielewa?
AY alizaliwa Dodoma.
Yeah.
AY anaamini AY, kama unanidanganyaga mimi nasema redioni hapa. AY anaamini mimi ndo rapa wake bora namba moja.
Yeah.
Mimi mwenyewe ninaambia dhidi ya profesa na mimi naambia unanitisha mzee. Unaniweka mbele kiasi hicho.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hata mimi mwenyewe nakubali ambacho wengine wanafanya, kwa sababu watu kama kina Sogi inawezekana ubora wangu ulichangiwa pia na kitu ambacho Sogi alifanya.
Yeah.
Sogi ikakwambia mimi ni mshikaji wake miaka karibia 30.
Mingi.
Kabla hakuna JAYMOE, lakini kulikuwa na Sogi. Wakati mimi niko Mbeya nasoma
Tena zaidi ya 30.
Irambo zaidi ya 30.
Yeah.
Wakati mimi nasoma Irambo na Sogi anasoma Meta, JAYMOE hakuwepo. Watu walikuwa mchopsi mchopsi kama kifupi cha mchopanga. Lakini Sogi alikuwepo tayari. Wakati tunasoma sisi tuko shule, Sogi tayari yeye ni celebrity.
Yeah.
Tayari yeye ana wimbo, umeelewa, ambao unapigwa redioni na watu tunasoma naye tusema jamaa bwana mwanamuziki yule.
Unapigwa redioni na nini?
Umeelewa? Before mimi sijahisi kwamba kuna siku na mimi nitapigwa redioni. Yaani naongelea story sijamaliza form 4.
For real.
Nimeanza muziki nimeshamaliza form 6. Kwa hiyo Sogi kuna vitu vingi ambavyo mimi ameni-inspire kwenye muziki wangu, na uwezi ukawa bora bila kuchangiwa na kitu ambacho uliona kwa wengine ambao walikuwa bora kabla yako.
Yeah. Yeah.
Profesa akachangia kitu kikubwa sana, Hard Blasters wamechangia kitu kikubwa sana, sijui Kwanza Unit wamechangia kitu kikubwa sana, hadi kina G-Solo. Mimi nimesikiza kina G-Solo wanawakilisha Dodoma enzi hizo, hakuna Malengwea, hakuna nani yani.
Dodoma. Yeah.
Unakutana naye unasema bwana yeye ndio G-Solo, unamsikiliza anapigwa kwenye redio miaka hiyo ambayo msanii uishi kwamba kuna siku utapigwa redioni. Kwa hiyo ubora wa kila mtu unachangiwa na watu wengine pia.
For real.